Wanaspoti wa Kenya na wapenzi wa michezo walikusanyika katika eneo la Arboretum usiku wa jana kushuhudia makala ya 8 ya tuzo la SOYA, huku ukiwa wamejikwatua vilivyo. Na kama ilivyotarajiwa na wengi, mwanadada Vivian Cheruiyot ambaye ni bingwa mara mbili wa dunia na pia mbio za nyika alikuwa mshindi mkubwa, kwani alishinda tuzo kuu la mwanaspoti bora. Cheruiyot pia alitia kimiani tuzo la mwanaspoti bora wa kike mbele ya Edna Kiplagat na Mary Keitany waliotoa nafasi za pili na tatu mtawalia. Ni tuzo lililoleta tabasamu kwa mwanariadha huyo, hasa baada ya kukosa tuzo la mwanariadha bora duniani na shirika la riadha la IAAF.
It has been a great year to me and I really thank God so much. So thank you so much.
Klabu ya Tusker pia ilivuna pakubwa baada ya kupokea tuzo la timu bora ya wanaume na kocha wao Sammy Omollo kushinda tuzo la kocha bora.
So many people thought that in the second leg we are going to crumble, but we grew strong until the last game.
Patrick Makau aliyevunja rekodi ya dunia katika mbio za marathon mwezi Septemba na alitajwa mwanaspoti bora wa kiume.
This means something precious, especially for me and my family. Yeah, this is because it was something which was not easy.
Timu ya Magereza ilituzwa timu bora ya kike huku Abraham Tarbei na Jennifer Mutuku wakishinda katika kitengo cha walemavu. Rose Naliaka alituzwa kwa juhudi zake za kukuza mchezo wa gofu katika mitaa ya mabanda, naye marehemu Robbie Armstrong akatambuliwa kwa kukuza mchezo wa kriketi nchini. Chipukizi Naomi Wafula na Shivam Vinayak walituzwa chipukizi bora.
Next year nataka shinda championships hii, nime win hiyo season na nataka kufanya Kenya proud.
Shirika la riadha nchini AK liliibuka mshindi katika kitengo hicho, huku Priska Jeptoo na Sharon Cherop pia wakituzwa. Bingwa dunia wa mbio za mita 3000 kuruka vizuizi na maji Ezekiel Kemboi alipokea tuzo la kuonyesha mchezo bora, nazo shule za Archbishop Njenga na Laiser Hill zikatuzwa shule bora za kike na kiume mtawalia. Baada ya tuzo hizo, wengi wa mabingwa hawa sasa wanalenga msimu mpya, huku mchezo wa Olimpiki ikiwa kivutio kikuu. Joel Omoto, KTN Michezo.